And sang.
Akaimba, akaimba.
And he sang. He kept on singing.
Ghafla alipoimba,
Suddenly when he was singing,
mimi ni kichaa, hakuna kinachonifaa.
he said, I am a madman. Nothing is good for me.
Mimi ni kichaa, hakuna kinachonifaa.
I am a madman. Nothing is good for me.
Ghafla kumbe alikuwa na kisu.
Suddenly, he had, without knowing, he had a knife.
Tukashangaa ametoka.
He took a knife.
Akaenda kwa yule kijana aliyekaa na girlfriend wake.
And he went to that young man who was grooving with the girlfriend.
Kuna roho ilimuingilia akiwa anaimba.
There was a spirit that entered him when he was singing.
Anasifu yeye ni kichaa, hakuna kinachomfaa.
He was praising himself that he was a madman and nothing was good to him.
Mnaelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Akaenda akamchoma kisu tumboni.
He went and struck the other with a knife.
Kidogo yule kijana afe. Ndio ikawa mwisho wa masomo yake.
He almost died, and it was the end of his education.
Kwa nini? Kwa sababu ya wimbo.
Why? Because of the song.
Wimbo ulishusha tetemeko la ugomvi, tetemeko la kisasi.
The song descended the thunderstorm of revenge and vengeance.
Kama ambavyo Paulo na Sila walipoimba walishukiwa na tetemeko la kuvunja vifungo.
Just like Paul and Silas sang, there was a thunder of breaking the yokes.
Kulikuwa na mwingiliano wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
There was an intervention of the spiritual realm and the physical realm.
Power!
Nguvu.
Unapoona hizi nyimbo, sio nyimbo, sio burudani.
When you see this song, they're not just entertainment.
Kuna mwingiliano wa roho.
There is the intervention of spirits.
Kuna roho zinakujia.
There are spirits that are coming upon your life.
Kuna roho zinashusha vifungo.
There are spirits that descend problems.
Kama roho wa Mungu alishusha hali ya kuwafungua kina Paulo,
If the Holy Spirit descended the power to deliver Paul and Silas, the spirit of hell can descend the yokes and problems in people.
basi roho wa kuzimu anaweza akakuja akashusha vifungo ndani ya watu. Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to know.
Nyimbo zinaleta kufunguliwa au kufungwa.
The songs can make you be delivered or be bound.
Kwa mtu anafungwa na roho ya mauti.
So you are bound by a spirit of death.
Anasikiliza wimbo, bora nife, bora nife.
Listening to a song, it's good I die, it's good I die.
Anasikiliza wimbo, anasikiliza wimbo, bado robo saa nife.
He's listening to a song. He's listening to a song. Just
Anasikia kabisa roho ya commit suicide, anasikia kabisa roho ya kujiua.
quarter to I die. Feels completely the spirit of killing himself, suicidal spirit.
Kwa kuna mwingiliano ulimwengu roho.
There is an intervention in this when you are listening to the song.
Unaposikia wimbo, hiyo ni sifa ya ajabu sana.
That is a very wonderful and secret.
Wana Israeli
The Israelites
wakati
at that time,
wanapigana vita katika Waamuzi 7
when they were in warfare, in the book of Judges chapter 7 and verse 20,
mstari wa 20, wanapigana vita ili washinde ile vita.
they were in warfare. For them to overcome that warfare, God wanted to intervene.
Mungu alitaka aingilie kati, na akawaambia namna atakavyoingilia kati.
And he told them the way he was going to intervene.
Sasa walijua wao ni mbinu fulani ya kushika mapanga,
Now, they knew that it was just a way to hold their machetes, a way to release their arrows.
mbinu fulani ya kuachilia mishale. Lakini Mungu aliwaambia kitu cha ajabu sana.
But God told them something very wonderful.
Akawaambia wapange waimbaji.
He told them to arrange the singers.
Katikati ya vita wanaenda wanaimba. Oh my God, my Lord.
Amidst the war, they walk and sing.
Wanaimba upanga wa Bwana, upanga wa Gideon.
And singing the sword of the Lord.
Kwa kwaya ikapangwa vitani ili Mungu aingilie ile vita.
So they arranged the singers so that God can intervene that war.
Angalia katika Waamuzi 7
Look from the book of Judges chapter 7 and verse 20.
mstari wa 20. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na upanga wa Gideon. Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakawakimbiza maadui. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga. Okay, Mungu anaingilia vita sasa baada ya kuimba. Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Beth-shita kuendelea Serera hata mpaka Abel Mehola karibu na Tabath. Ni muhimu sana.
The Bible says The three companies blew the trumpets and smashed the jars, grasping the torches in their left hands and holding in their right hands the trumpets they were to blow.
Yes. Yes.
They shouted, "A sword for the Lord and for Gideon."
Yes.
While each man held his position around the camp, all the Midianites ran crying out as they fled.
Ndio.
When the 300 trumpets sounded, the Lord caused the men throughout the camp to turn on each other with their swords. The army fled to Bethshittah towards Zerellah, as far as the border of Abel-Meholah near Tabbath.
Hallelujah. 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 So unaona kabisa Mungu aliingilia vita kwa njia ya nyimbo na music.
Now you see completely. God intervened the war through the singing and the music.
Hiyo ni siri ya music industry.
This is the secret of the music industry.
Wanapotaka ulimwengu wa giza uingilie kati maisha ya watu,
When they want the kingdom of darkness to intervene the lives of people, to intervene the health of people,
uingilie kati afya za watu. You give me heart attack. You let me upside down. You give me heart attack, heart attack. Watu wanaimba nyimbo zinazotaka ziingilie roho, ziingilie afya zao.
people sing the song that want to intervene their health.
Kwa unakuta msanii ametunga wimbo, huu ni mwaka wa shetani.
So you find a gospel artist has composed a song. This is the year of the devil.
Wimbo unasema ni mwaka wa shetani, maana yake ule wakati wa mwaka ule unaingiliwa na ile roho.
The song says this is the year of the devil. So that time of that year is intervened by that spirit of the devil.
Umeelewa ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Anaimba wimbo labda hii kwamba hii ni goma au hii ni nyegezi, kwamba anataka ule mji uingiliwe na ile roho na kila mji utakaosikiliza uingiliwe na ile roho.
Or is sing the song that this is Goma or he wants that city or the country that listen to that song to be intervened by that spirit.
Sasa umeelewa madhara ya music.
Now you understand the effects of music.
Usifikiri ni jambo la burudani.
Do not think it's just entertainment.
Usifikiri ni ajira za watu.
Don't think it's just employment to people.
Hiyo ni mfumo wa kuzimu.
That is the system of hell.
Hiyo ni cosmos.
That is cosmos.
Cosmos, mfumo wa kuzimu wa kuwatawala watu. Maana yake mfumo wa kuzimu wa kuwatawala watu.
The system of hell of dominating people.
Na ndio sasa kunakuwa na intervention, mwingiliano.
And that is why you find there is intervention.
Maana yake hapa watu hawa walikuwa sio wa kawaida tena.
That means here these people were not
Baada ya Mungu kuingilia vita yao, Israeli hawakuwa wa kawaida tena, kiasi kwamba adui zao walipata hofu, wakaanza kujikata mapanga, kukatana wao wenyewe.
ordinary again. They were not ordinary again after God intervened their war. Because their enemies feared and they started attacking one another with their swords instead of fighting Israel.
Badala ya kupigana na Israeli wakaanza kupigana wenyewe.
They started fighting themselves instead of fighting Israel.
Jambo la ajabu sana.
This is very wonderful.
Pokea neema hiyo, pokea wimbo wa sifa, adui wakapigana wenyewe wanaopigana na wewe.
Receive that grace. Receive the song of praise so that your enemies can fight on their own.
Oh, hallelujah. Hiyo ni ajabu sana.
Hallelujah. This is very wonderful.
Ndio maana sasa vijana wengi leo, hawa vijana ni wakina Bena Elohim.
That is why most youths today, these young men, they are
Vijana wengi ni ma X-men. Vijana wengi ni wakina Akmen.
they are Ackmen, they are X-men.
Wameingiwa na ushetani. Wakina Akmen maana yake watu wanaoingiwa na udemon, wanaoingiwa na upepo, wanaoingiwa na asili ya kishetani.
They have been entered by devilish characters. They are entered by demons, by the nature of the devil.
Sasa hawawi wanadamu wa kawaida.
They are not normal human beings.
Mtu mmoja alikuwa ananiambia, kila nikisikiliza music
One person was telling me that every time I listen to music,
ninaweza wa kulala na mwanamke masaa 6 nisichoke.
I can sleep with the woman for 6 hours without getting tired.
Nikisikiliza music
When I listen to music, secular music, I go to destroy
ninaenda kuharibu mtu yoyote aliye mbele yangu ambaye ninajua ana fedha, naenda kuvamia.
anyone who is ahead of me, whom I know has money, I go to attack him.
Nikisikiliza music naweza kuleta vurugu, shule yote ikawa kwenye shida, chuo chote kikawa kwenye shida, chuo kikaingia mgomo kwa sababu ya music niyosikiliza.
When I listen to secular music, I can cause destruction and make the whole school be in trouble, the whole college. The whole college strike because of music.
Umewahi kujua hiyo?
Have you ever known that?
Watu wanawekeana talabu na nyimbo za kidunia wanapokuwa wenye magomvi wanaimbiana, alafu ni walokole.
People, when they have quarreled, they put songs for each other about Tarab.
Ndio unashangaa vitu vya ajabu sana.
That's why you are surprised.
Mtu mmoja aliua mke wake na watoto
Funny things start happening. One person killed the wife and kids after listening to a song, a love song
baada ya kusikia wimbo wa mapenzi unaohusiana na wivu.
That was concerned with jealousy.
Nini imetokea?
What happened
Alipoua na yeye akajiua.
when he had killed the wife and kids, he also committed suicide himself.
Hizo kesi zimekuwa nyingi sasa.
Those cases are so many.
Lakini nini kinatokea?
But what happens when people listen to this music?
Watu wanaposikiza nyimbo, kuna ulimwengu wa roho unawaingilia.
There is a spiritual realm that enters them, spiritual world that enters them.
Unaamini hilo?
Do you believe this?
Wakati Musa amepanda mlimani siku 40,
When Moses had gone on top of the mountain for 40 days before he came back with
kabla hajaja na zile amri 10 za Mungu,
the 10 Commandments,
alipokuwa anashuka
when he was descending,
akasikia music ya kidunia ya Mungu Baali kule,
he heard the secular song of the god of the Baal god.
akashangaa watu ambao hakuwahi kuwaona wanazini,
He saw the people committing adultery here and there and there like animals.
watu wazima wanazini kama wanyama pale na pale na pale, machukizo ya uchafu wa kila aina ukawa unafanyika.
Abomination of filth of every kind was being done there.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu waliposikia ule muziki,
Because when they heard that music,
roho ya ile ndama waliokuwa wameitengeneza ikashuka, ikaingilia hisia zao, ikaingilia misimamo yao, wakafanya vitu ambavyo mataifa na miungu yao wanafanya.
the spirit of that calf that they had made came upon them and intervened their feelings, intervened their standing. They did things that the nations and their gods are doing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ni siri ya ajabu sana.
This is a wonderful secret.
Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to know.
Kazi nyingine ya music,
The other work of music, any music,
muziki wowote, wimbo wote, vinanda vyote vimebeba roho ya unabii, the spirit of prophecy.
they have carried the spirit of prophecy.
Kwa nyimbo zinatabiri,
So songs prophesy.
zinatabiri.
They prophesy.
Ukisoma katika Isaya 54 mstari wa kwanza,
When you read from the book of Isaiah 54, verse 1, the Bible says,
Biblia inasema hivi, anasema paza sauti yako, imba, piga kelele.
lift up your voice, sing, you who is barren.
We uliye tasa, paza sauti yako,
Lift up your voice
piga kelele, imba,
and shout and sing.
maana
Because
aliye tasa atakuwa zaidi ambaye ana watoto 7.
a barren woman will be more than the one who has 7 children.
Kwa nyimbo zinabeba utabiri.
So these songs, they carry prophecy.
Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to know.
Hata wale waimbaji wa kiroho wanajua ninachokisema.
Even those spiritual singers, they know what I'm saying.
Wanaweza wakawa wanapata wimbo fulani ambao unatabiri wakati uliopo,
They can get a certain song that predicts the time they are in.
wimbo fulani ambao unatabiri wakati unaokuja.
A certain song that predicts the coming time.
Vivyo hivyo wale wanaoimba kutoka music katika music industry, katika satanism, katika ushetani,
That is why who sing in the music industry in Satanism,
wanapewa
they are given
nyimbo ambazo zinaonyesha wakati gani upo.
songs that show what kind of time is there.
Umenielewa ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Unasikia labda wimbo ni attitude.
You hear maybe a song about attitude.
Unasikia wimbo labda ni tabasamu.
You hear a song, maybe it's about smiles.
Unasikia labda wimbo acha iwe mbaya.
You hear a song, let it be bad.
Vyovyote vile, ule wimbo unatabiri wakati ulio.
Anyhow, that song predicts about the time that is there.
Kwa unabashiri vitu ambavyo vinaenda kutokea.
So it predicts about the things that are going to happen.
Ni muhimu sana ukaelewa hiyo.
It's very important for you to understand this.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni muhimu sana ukajua nguvu ya nyimbo.
It's very important for you to know the power of songs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini nyimbo zina kazi pia
But the songs have the work also
ya kuharibu au kuponya nafsi.
of destroying or healing the souls.
Katika Yakobo 5 mstari wa 13, Yakobo 5 mstari wa 13,
In the book of Job chapter 5 and verse 13,
Biblia inasema hivi: na mtu wa kwenu ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi.
the Bible says, if a person has the spirit of rejoicing, should sing in Psalms.
Kwa nini?
Should sing Psalms. Why?
Ana moyo wa kuchangamka ili awachangamshe wengine.
Has the heart of rejoicing so as to make others rejoice.
Ndio maana unaweza kuwa unapita nyakati fulani, unasikia wimbo fulani, unaanza kuimba ndani.
That is why you can be going through certain times and you hear a certain song singing inside you.
Kama ni wimbo wa matumaini, unakuzuia kukata tamaa, kwa unaiponya nafsi yako na kukata tamaa.
If it is a song of hope, it makes you not despair. So it protects your soul from despairing.
Kama ni wimbo wa kutiwa nguvu, unaiponya nafsi na kuwa dhaifu
If it is the song to be strengthened, it heals your soul.
na mambo yanayoendelea. Kama ni wimbo wa vita, labda mteteeni Yesu,
If it's a song of warfare,
unaiponya nafsi na kulegea kivita, unajenga nafsi katika hali ya kuwa tayari kupambana.
it heals your souls and makes it ready to fight.
Kama ni wimbo wa kusamehe,
If it's a song of forgiveness,
unasikia nafsi yako ilikuwa na uchungu mwingi inaponyeka.
you feel that your soul was in bitterness, it gets healed.
Kwa nyimbo zina kazi ya kuponya au kuharibu nafsi.
So songs has the work to heal or destroy the soul.
Kwa kuwa nafsi ni moyo, na Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo.
Because the Bible says, take care of your hearts more than anything that you are taking care of.
Kwa ni muhimu sana ukajue ya kwamba
So it is very important for you to know that
nafsi yako ni ya muhimu.
your soul is very important.
Ndio maana music industry wengi wanauza nafsi za watu kupitia nyimbo.
That is why most secular musicians, they sell their souls through souls and sell people's souls.
Wanapopita mahali popote au unaposikia zile nyimbo, nafsi yako inaweza ikauzwa kwa shetani.
Anywhere they pass, when you hear those songs, your souls can be sold out to the devil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema amen, sema hallelujah.
Say amen, say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini jambo la ajabu sana,
But something very wonderful here.
nyimbo ina kazi ya kuleta upako wa kisasi kwa njia ya malaika usiku.
The song has the work to bring the angel of vengeance at night.
Ni muhimu sana ukajua wakati Mungu anawatoa wana Israeli katika Misri,
It's very important for you to know that when God was taking out the Israelites from Egypt,
ukisoma katika Kutoka 12:29
when you read from the book of Exodus, chapter 12,
anasema ya kwamba Mungu alitoka usiku akawapiga wazaliwa wa kwanza Misri.
it says that God came out at night and strike all the firstborns of Egypt.
Sasa kuna malaika huwa anakuja kwa ajili ya kisasi cha maadui usiku.
Now there is an angel who always comes for vengeance at night.
Lakini angalia namna ambayo anapitia huyo malaika.
But now look at the way that angel uses or passes.
Na kwa sababu tunajua hilo ni agizo la Bwana kwamba vita yetu si vita ya kwetu sisi, ni vita ya Bwana.
And because we know it's the order of the Lord that our warfare is not about us, it's for the Lord. The battle is not ours, it's for the Lord.
Kwa maana hiyo anasema kisasi ni juu ya Bwana.
Thus says, he says, vengeance is for the Lord.
Kwa wakati mwingine watu wanaweza wakasema Mungu wako yuko wapi?
So other times people can say, where is your God?
Ni muhimu ukajua jinsi ya kuzitumia nyimbo, sio tu kuimba kimaigizo.
It's very important for you to know how to use song, not just singing like faking.
Kuna wakati tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana na mke wangu.
There was a time when I was going through a difficult time with my wife,
Kila wakati tulijiuliza kwa nini Mungu anatuletea nyimbo tukiwa tunakula, tunataka kwenda kulala.
and we were asking ourselves, why was God bringing us songs when we were singing, when we wanted to go to sleep?
Tumesikia habari mbaya, Mungu analeta wimbo.
We have heard, when we used to hear bad news, God brought songs, without knowing that those songs had a work
Kumbe zile nyimbo zina kazi ya Mungu kupata nafasi ya kututetea sisi badala ya sisi kujitetea wenyewe.
of getting a chance of God fighting for us instead of us fighting for ourselves.
Kwa unapoimba unamfanya Mungu aingilie kati vita unayopitia, upinzani unaopitia,
So when you are singing, you make God intervene the battle that you're going through. The battle that you're going through.
mapingano yote unayopitia kwa watu.
All the rejection that you're going through to people.
Umeelewa ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Ndio maana ni muhimu sana ukajua
That is why it is very important for you to know
kwamba hili ni jambo la ajabu sana. Ukisoma katika Zaburi 149, Zaburi 149 kuanzia mstari wa 5,
that this is very wonderful. When you read from the book of Psalms, Psalms 149, Psalms 149 from verse 5.
Biblia inaonyesha kitu cha ajabu sana.
The Bible shows,
Naomba unisikilize kwa makini.
listen very careful.
Wataua waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili angalia, ili manake lengo, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu, wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hii ndiyo heshima ya wataua wake wote. Haleluya. Kwa hiyo ni siri ya ajabu sana.
Psalms 149 verse 5. The Bible says, let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud upon their beds. Let the high praises of God be in their mouth and a two-edged sword in their hand, to execute vengeance upon heathen and punishment upon the people, to bind their kings with chains and their nobles with fetters of iron, to execute upon them the judgment written. This honor have all his saints. Praise ye the Lord.
Amen. So Mungu anatumia nyimbo
So God uses songs
na sifa ndani ya zile nyimbo kuleta hukumu kupitia malaika.
and praises in those songs to bring judgment through the angels.
Sasa hapa ameongelea usiku, kwa sababu vita nyingi inapigwa hata usiku.
Now here he is speaking about the night, because most warfare we fight at night.
Sio lazima hiyo usiku, lakini mara nyingi inatokea usiku.
It's not necessarily at night, but mostly our warfare happens at night.
Kwa mfano, Daudi alipokuwa anasifu,
When David was praising, for instance, and Michal, the wife, told him that you have ashamed yourself in front of your servants.
Mikali mke wake akamwambia kwamba umejiaibisha kwa wafanyakazi wako, umeruka mpaka mavazi yakawa yanatoka.
You have jumped until your clothes have fallen off.
Zile sifa zilileta malaika. Yule malaika alifanya hukumu juu ya Mikali. Tangu wakati ule Mikali akawa amepigwa tumbo, akawa tasa, hakuzaa tena.
And that angel made judgment against Michal. Till that time, she became barren and never gave birth to a child.
Kwa mtu anayesifu
So anyone who praises
anavuta kisasi cha Mungu
attracts the vengeance of the Lord over the enemies of that person.
juu ya maadui zake. Hiyo ni siri ya ajabu sana.
This is a wonderful secret.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Tutaendelea na session hii kwa wakati mwingine.
We will go on with this session next time.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Fuatilia jinsi music unavyofanya
Follow us as on how music acts in this generation,
katika kizazi hiki, upande wa Mungu na upande wa music industry katika satanism.
in the godly side and in the music industry of the secular world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni heaven on earth.
This is heaven on earth.
Pokea mguso wa mbinguni hapo ulipo kwenye dunia yako.
Receive the touch of heaven there where you are in your world.
Neema ya Mungu
The grace of God,
ikupe kutambulishwa upya.
may it give you to be introduced in a new way.
Ni DL Njeni Ministries.
This is DL Njeni Ministries.
Deo Ruaga.
Deo Lwaga.
Deo Ruaga.
Deo Lwaga.
Usisahau kufuatilia mfululizo wa masomo haya katika YouTube channel.
Follow the series of these lessons in our YouTube channel.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Tunaamini neema ya kinabii
And we believe in prophetic grace.
inakufuata
We believe the prophetic grace is following you.
na neno la kinabii halitakuacha kama ulivyo.
And the prophetic word will not leave you as you are.
Bwana akaguse maisha yako ya music,
May God touch your music life
ukaanze ku experience neema ya ajabu sana
so you start experiencing a mighty grace of the angels and of the touch of heaven
ya malaika, ya mguso wa mbinguni na ya supernatural, nguvu zisizo za kawaida kwenye maisha yako,
and of the supernatural powers in your life.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Amen.